Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo imeweza kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni hii story ambayo inamhusisha msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah. Bana, tumeweza kusikia tetesi nyingi sana ambazo zinawahusisha hao watu wawili, wengine wakiwa wanadai msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah wameweza kufunga ndoa ya siri huko Zanzibar, lakini sio tu wengine. Hapa namzungumzia Juma Lokole, aliweza kuanika hizi taarifa wazi na zikaanza kuaminika kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sasa hivi zimekuwa ni taarifa ambazo zinazungumzwa kwa ukubwa zaidi. Imefikia hatua mpaka Mama Dangote basi imebidi apigiwe simu kuulizwa kuhusiana na hili swala kwa sababu limefika mbali zaidi. Na unaweza kuona Mama Dangote aliweza kujibu kwamba msanii Diamond ni mtu mzima, hivyo basi anaweza kafanya jambo lolote lile ambalo yeye binafsi anaona ni sahihi. Hivyo basi kama kweli ameoa, basi ataenda kuitambulisha familia yake, lakini kama kweli hajaoa, basi hizo stories za kuwa tu ni za mitandaoni. Sasa tumeweza kuona hii taarifa ni kama vile imeendelea kufika mbali zaidi. Watu wengi walidhani au kufikiri labda huenda ni story tu za mitandaoni, au huenda basi msanii Diamond ameweza kutengeneza kiki ili mradi tu labda haweze kutrend, lakini pia labda aweze kutoa ngoma, lakini imekuwa ni story ya tofauti sana ambayo inazungumzwa kwa namna ya tofauti. Tulikumbuka au tunakumbuka kile kipindi ambacho Zuchu alikuwa anataka kuachia ngoma yake ya Amanda, aliweza kuitumia basi hii story kama vile kiki. Aliweza kuandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram kwamba kama mtu anajijua jina lake linaanziwa na A basi aachane na mume wangu. Ikawa kama kiki fulani, afu baadaye akaachia ngoma ya Amanda. Sasa watu wengi wakawa wanadai huenda hii story ikawa ni kiki ambayo Diamond ameweza kuitengeneza, lakini tunaweza kusema hii story moja kwa moja imeweza kuthibitika moja kwa moja, lakini pia tunaweza kusema sio story ya kufikirika wala sio story ambayo labda mtu anataka kupata kiki. Unaambiwa hii story ni ya kweli moja kwa moja. Na siku ya leo Maimartha ameweza kuizungumzia hii story kwa namna ya tofauti sana, na ameweza kutoa vithibitisho vyake na kuonesha wazi kwamba msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah bana wamefunga ndoa. Tunaweza kusema huyu atakuwa mke wa pili wa msanii Diamond Platnumz. Mke wa kwanza ni msanii Zuchu, mke wa pili basi ni huyu mtangazaji Aaliyah. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasikia msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah bado hawajaachana, hata kama Diamond yupo na Zuchu, lakini bado tena yupo na mtangazaji Aaliyah, na tulishuhudia bana kaka wa Diamond Ricardo Momo aliwahi kuzungumza ile swala kwenye mitandao ya kijamii akiwa anadai bana mtangazaji Aaliyah ni mwanamke ambaye anapendwa sana na msanii Diamond Platnumz, na unaweza kuona mashabiki wengi sana mara nyingi sana basi wanatamani Diamond awe na mtangazaji Aaliyah, wengine wakiwa wanadai kwamba wanaendana, ni watu ambao wanalandana, hata wakisimama hivi unaweza kusema wao hii ni kapo ya aina yake. Sasa Maimartha siku ya leo ameweza kuzungumza jambo la tofauti sana ambalo watu wengi sana hawakufikiri wala hawakudhani kwamba lingeweza kuwepo. Sasa Maimartha ameweza kuzungumza na kudai kwamba msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah ni mtu na mzazi mwenzake. Haijawahi kutokea wala hatujawahi kusikia basi hii story inazungumzwa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond basi aliwahi kuzaa na mtangazaji Aaliyah. Ukiangalia hata kile kipindi ambacho Diamond alikuwa na mahusiano na mtangazaji Aaliyah, hii story hatujawahi kuisikia popote, lakini unaambiwa mtoto ni mkubwa kabisa, mtoto ana miaka kwa sasa hivi takribani basi 4. Sasa mtangazaji Aaliyah tunaweza kusema moja kwa moja anaweza akawa na faida katika hii ndoa tofauti na msanii Zuchu, kwa sababu ukiangalia yeye Zuchu hana mtoto, lakini mtangazaji Aaliyah ana mtoto. Tunaweza kusema kama ambavyo Waswahili huwa wanazungumza, wengine wakiwa wanadai kwamba wazazi hawaachani. Hii kauli ni kama vile Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah wameweza kuithibitisha moja kwa moja, wao hawajawahi kuachana, na Maimartha anakuambia penzi la Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah basi limekuwa ni penzi bora zaidi, kwa sababu Aaliyah amekuwa ni mwanamke ambaye ni mvumilivu. Ukiangalia licha ya kwamba Zuchu alipojiunga katika record label ya WCB, baadaye Diamond akaanza mahusiano na Zuchu, mahusiano yao yakaanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Maimartha anakuambia Diamond hakupenda sana mahusiano yake pamoja na Zuchu yaweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye alipoona kama vile kuna faida kubwa sana mahusiano yake na Zuchu yakaweza kuwepo kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakayafahamu. Alipofanya moja kati ya show kubwa sana katika kile kipindi cha msimu wa Wasafi Festival, aliona kabisa akiwa ana perform na Zuchu jukwaani, Kwa namna kama vile ni mpenzi wake, akaona mbona hii kitu inamata. Sasa Maimartha anakuambia msanii Diamond yupo na Zuchu kibiashara zaidi, yani sio kama anampenda Zuchu wala ana malengo naye, hapana. Yani Maimartha anakuambia bana, mtangazaji Aaliyah yupo na kipaumbele zaidi kwa msanii Diamond Platnumz, yani ana kipaumbele zaidi kwa sababu ni mwanamke ambaye anapendwa na Diamond, ni mwanamke ambaye hata kama amefichwa basi unaambiwa thamani yake ni kubwa sana kuliko msanii Zuchu, kwa sababu Zuchu yeye alipendewa kitu, sio kwamba alipendwa ule upendo kutoka moyoni. Unaambiwa Diamond yeye alipenda kitu kwa Zuchu, aliona kwamba huyu msanii hata yupo katika record label yangu ya WCB, lakini inabidi nianzishe naye mahusiano ili mradi tu aendelee kusalia katika hiyo record label na aendelee kuingiza mapato makubwa, lakini pia aendelee kuleta faida kubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Lakini Maimartha anakuambia kwa mtangazaji Aaliyah imekuwa ni swala la tofauti sana. Yeye Aaliyah amekuwa ni mwanamke ambaye ni mvumilivu, licha ya kwamba Diamond amekuwa mara nyingi sana anaonesha mapenzi yake kwa msanii Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anavumilia, anaangalia ni wapi ambapo arekebishe ili mradi tu awe sawa na mwenzake. Hajawahi kuchukia, hajawahi kukasirika. Yeye ni mtu ambaye basi mara nyingi sana huwa anatabasamu. Ukimwangalia huyo mtangazaji, ni mtangazaji ambaye ana muonekano mzuri sana kuliko watangazaji wote wa hapa nchini Tanzania. Mara nyingi sana mashabiki huwa wanamsifia. Sasa tunaweza kusema wao kwa sasa hivi kama kweli hii ndoa imepitishwa, au tunaweza kusema hii ndoa ikawa na ukweli ndani yake, labda na Diamond yeye binafsi akaweza kulizungumzia hili swala, basi moja kwa moja itakuwa ni kapo nzuri. Lakini swala kubwa ni kwamba mke mkubwa Zuchu bado hajakubali. Unaambiwa Zuchu ameweza kugombana na Diamond licha ya kwamba kwenye mitandao ya kijamii anajionyesha kwamba yupo sawa na mwenzake, lakini ni swala ambalo la kifamilia zaidi. Yani ni kwamba katika familia ya Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao wameweza kugombana kutokana na hili swala, kwa sababu unaambiwa Diamond aliweza kumpa sababu Zuchu kwamba wewe hutaki kunizalia, kwa nini nisioe mwanamke mwingine? Hicho ndo kitu ambacho Diamond ameweza kutoa kama sababu tu, kwa sababu ni lazima umpe mwanamke wako sababu kwamba wewe unataka kuoa, kwa nini unataka kuoa? Kuna kitu gani labda nimekukosea, au kuna jambo gani ambalo nimeshindwa kukulifanya kwako, ndipo uweze kufanya maamuzi ya kuoa mke wa pili. Na Diamond aliweza kumpatia Zuchu sababu na kumwambia kwamba wewe hutaki kunizalia kwa kipindi hichi, na mimi natamani niwe na mtoto, basi hata kama nina watoto basi natamani nipate watoto zaidi na zaidi. Kila mmoja anatamani au kila mmoja ana malengo yake kwamba natamani nifikishe watoto fulani, natamani Mungu anijalie watoto 7, watoto 8. Diamond ana pesa bwana, anaweza akaamua basi kupata watoto wengi zaidi ili mradi tu aweze kupata warithi wa hizo mali zake, au tunaweza kusema aweze kupata watoto wa kuweza kumfurahia katika uzee wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Maimartha kuanika tetesi za kwamba Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah wana mtoto wa pamoja, na mtoto huyo unaambiwa ni mtoto wa kike? E bana, sisi tufanyaje? Tuendelee kusubscribe, lakini pia turn on notification, na kama kweli ni shabiki wa Aaliyah, basi weka comment yako hapo, lakini pia kama wewe ni shabiki wa Zuchu weka comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe ili mradi tu niweze kuona ni mashabiki wangapi wa Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah ambao wameweza basi kuonesha upendo wao. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau ku turn on notification.